Utawala Bora, Mheshimiwa Job Simbachawene mbunge. Ambaye umeweza kumsikiliza hapo akizungumza. Sasa Uncle BK, tunamkumbukaje? Bunge la 12 kuna mambo ambayo yanatajwa. Bunge la Spika Ndugai. Kuna baadhi ya mambo Uncle BK ambayo yanatajwa kwamba yalilitikisa kweli kweli bunge hilo. Kushambuliwa stahiki za Tundu Lissu ni moja ya mambo ambayo yalitikisa utawala wa bunge la Ndugai. Kuapishwa kwa Mdee na wenzake 18, hili tumelizungumza. Lakini vivyo alitamba uimara kwa kulinda heshima, nidhamu kwa wabunge na watumishi wa bunge. Anakumbukwa vile vile kwa hilo. Msikilizaji, huyo ndio Job Yustino Ndugai.
Zile kaa chini zilikuwa nyingi, ukiona uelewi kaa chini.
Kaa chini. Kaa chini, kaa chini.
Zimekumbukwa sana.
Kabisa. Kuna tukio ambalo limejitokeza Uncle BK ambalo hili sio kawaida yetu.
Si utamaduni wetu wa Tanzania, si kawaida yetu.
Sisi watu wa Dodoma, Wagogo hatuna tamaduni hizo. Sasa tusaidiane hapa. Kuna tamaduni ambayo tumeiona, tumeona video vijana wanaosemekana eti wanatoka Kongo.
Yeah.
Mimi nataka tujue wanatoka wapi wale vijana.
Yeah.
Walikuwa wanashangilia kifo cha aliyekuwa spika wa bunge Job Yustino Ndugai. Uncle BK, ni nini?
Kam
Ni ukosefu wa maadili, ukosefu wa utu, dunia imefika mwisho, ama ni kitu gani kinachopelekea watu wanaweza kushangilia kifo cha mtu kiongozi mkubwa kama huyu kwa haya aliyoyafanya? Msikilizaji, na wewe vile tusaidie. Uncle BK anatoa maoni yake hapa, na wewe naomba maoni yako hapa. Nini kinaweza kikapelekea vijana wa sasa, ama nini kinaweza kupelekea watu wakasherehekea kifo cha mtu? Kitu gani kinaweza kupelekea watu wakashangilia kifo cha mtu? Tusaidiane hapa. 0779 72 95 93. Weka comment yako hapo. Uncle BK, nianze na tusaidiane hapa.
Al Muhammad
Maana DC wa Kongo amekerwa, jambo ambalo lilitukera jana asubuhi hapa.
limetukera Watanzania wote kwa sababu hatuna huo utamaduni, na moja ya vitu ambavyo mimi vinanichukiza ni kumuona mtu anashangilia matatizo ya binadamu mwenzie ama tukio kubwa na gumu la binadamu mwenzie. Huu si utamaduni wetu hata kidogo. Dunia imefikia mahali pabaya na imani zimekwisha, na siamini kile ambacho kimetokea. Hawa tujiulize, hawa vijana hawana wazazi, hawana familia, wanahisi watakaa maisha yote milele. Huyu ni kiongozi wetu, hata kama ana mapungufu haikupaswa kuwa vile, kwa sababu mkamilifu ni Mungu peke yake.
Hakuna mkamilifu. Na.
Al Muhammad, lazima ifikie hatua tutambue hilo. Kila mwanadamu ana mapungufu yake. Mambo mengine yanapotokea, tuwaombee wenzetu mema, Mwenyezi Mungu awapokee, awalaze mahala pema peponi, lakini sio kwa tukio kama ni tukio ambalo linashusha heshima ya eneo husika. Ukiacha kwanza mhusika mwenyewe ambaye ni marehemu, hata eneo husika leo inazungumziwa Kongwa. Si unanielewa? Sidhani kama watu wa Kongwa wana utamaduni ule, anapokufa mwenza wao wanashangilia, na hata kama ni kusherehekea maisha ya huyo aliyotangulia, sio design ile, ni kutaja mema aliyoyafanya.
Ndio kabisa.
Ni kitendo ambacho hakikubaliki, na mimi naamini kwa sababu wale wana wazazi, wana walezi, walezi watoe kauli kuhusiana na kile ambacho kimefanyika na viongozi pia.
Kabisa. Msikilizaji, na tutafanya nini kusikia neno lako na lipi la kusema kwenye hili? DC amekerwa na vijana walioshangilia kifo cha Job Ndugai. Utamaduni huu unatoka wapi wa watu kushangilia vifo? Kwenye kifo watu wanahuzunika, watu wanalia, wewe unashangilia eti.
Na hata kama kusherekea, tumesema sherekee kwa kutaja yale mema.
Sawa, tunaye hapa, huyu ni mkuu wa wilaya.